ويسر لنا اقتفاء آثار السلف الصالحين حتى امتلأت قلوبنا بأنوار علم الشرع وقواطع الحق المبين، وطهر سرائرنا من حدث الحوادث والابتداع في الدين. أحمده على ما من به من أنوار اليقين، وأشكره على ما أسداه من التمسك بالحبل المتين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، صلاة دائمة إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. أما بعد، وإذن الله جل وعلا tutakuwa leo na majlisi ya tano katika mfululizo wa majalisi zetu za rudud za kiilmu dhidi ya bid'a na watu wake. Huu ni usiku wa kuamkia Jumatatu, usiku wa tarehe 6 Jumada al-Ula mwaka wa 1445 Hijiria, ambayo ni sawa na usiku wa tarehe 20 ya mwezi wa 11 wa mwaka wa 2023. Katika majlisi ya leo tutajadili maneno ya mudir wa Shams al-Maarif kuhusiana na salatu ar-raghaib katika utetezi wake wa bid'a, na alipoletewa hujja ya salatu ar-raghaib kuna majibu aliyoleta. Lakini kwanza nataka kutanguliza maneno haya yafuatayo ili tupate sura na ile picha kamili ya jambo lenyewe lilivyo. Wakati sisi tunapokuwa tunaipinga bid'a na kuzitaja baadhi ya nusus au baadhi ya ahadith za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam zinazopinga bid'a wazi wazi, kama vile wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Tahadharini na yenye kuzuliwa katika mambo, ani tahadharini na mambo yenye kuzuliwa. Hakika kila lenye kuzuliwa ni bid'a, na kila bid'a ni upotevu, na kila upotevu ni motoni. Tunapotumia maneno kama haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au maneno yake sallallahu alaihi wasallam aliposema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa fihi, katika riwaya ma laysa minhu fahuwa raddun, yeyote atakayezusha katika dini yetu hii, katika jambo letu hili, lile lisilokuwamo, basi hilo ni lenye kurudishwa. Kadhalika lafdhi jingine la man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Tunapoleta hujja na dalili kama hizi, wao wanatupinga kwa madai ya kwamba sisi hatujaelewa, sisi hatuna ufahamu. Kwa nini? Kwa sababu wao wanasema sio kila lenye kuzuliwa ni bid'a na sio kila bid'a ni upotevu. Alafu uko mbele hawaendelei, hawasemi kwamba sio kila upotevu ni motoni.
Unaishi hapo hapo, na hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameendelea. Na kadhalika, pamoja na kututia katika ujinga, pamoja na kututia ujingani kwamba sisi hatuelewi, hatufahamu maneno, kisha wanatumia baadhi ya neno vya kilugha kana kwamba wao wanauelewa mpana sana. Lakini baada ya hapo pia wanatumia hadithi nyingine, wanatutajia hadithi mfano kama vile man sanna fil islami sunnatan hasana, mwenye kuanzisha katika Uislamu mwenendo ulio mzuri, basi utampatikania yeye ujira wake na ujira wa atakayemfuata baada yake. Na sisi tunapozitaja taarifu za bid'a tukawaelezea kwamba bid'a ni kitu kadhaa, kwa mfano kama taarifu ya Imam Shatibi rahmatullahi ta'ala alayhi alipoielezea bid'a kwa kusema tariqatun fi ad-din mukhtara'atun tudahi ash-shar'iyyata yuqsadu bis-suluki 'alayha al-mubalaghatu fi at-ta'abbud lillahi subhanahu. Al-Imam Shatibi aliposema katika kitabu chake Al-I'tisam kwamba bid'a ni utaratibu au ni mfumo, bid'a ni njia iliyozushwa katika dini, njia ambayo inafanana na utaratibu wa kisheria, na hukusudiwa kwa kufuata utaratibu huo kuvuka mipaka katika kumwabudu Allah subhanahu, kama ilivyokuja kwenye Al-I'tisam juzu ya kwanza ukurasa wa 28. Wao wanatupinga na kutuambia kwamba bid'a ni kila jambo lililozushwa likawa linapingana na sunna, hilo itakuwa ni bid'a. Na baadhi yao wao wanasema kwamba fama shahidat lahu shari'atu bilhusni fahuwa hasan, lile ambalo sheria imelishuhudia kwa uzuri basi hilo ni zuri, tena hasanun maqbulun, ni zuri lenye kukubaliwa. Wama shahidat lahu shari'atu bilmukhalafa walqubhi, na lile ambalo sheria imelishuhudia kwa kukhalifu na ubaya, fahuwa almardudu, hilo lenye kurudishwa. Wa huwa albid'atu almadhmuma, na hilo itakuwa ndio bid'a almadhmuma. Kisha wanataja kauli za baadhi ya wanawachuoni ambazo kwa upande fulani hawakuzielewa, lakini wanazifanya kwamba ndio hoja yao dhidi yetu. Kwa hiyo wao wanatafsiri bid'a kwamba ni kila jambo ambalo limezushwa katika sheria lakini likawa hakuna ushahidi juu ya uzuri wake, hilo litakuwa ni jambo baya na ni jambo la bid'a, kwa sababu linakhalifiana na misingi ya kisheria. Lakini likiwa linakubaliana na misingi ya sheria, hilo haliitwi bid'a, na kama litaitwa bid'a basi ni katika upande wa kilugha tu, lakini itakuwa ni bid'a hasana, bid'atun hasana. Kwenye upenyo huu wakayapitisha mambo mengi ambayo sisi tuyaona kwa mujibu wa nusus kwamba hayo ni mambo ya kizushi na hayafai mtu kuyafanya. Wao wanatumia misingi hii katika kutukwaza sisi tusiendelee kupinga. Na sisi tunapowaambia kwamba ibada yoyote ambayo hakuifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani si kwa asili yake na mitindo yake, wala haikufanywa na masahaba wala tabi'in wala maimamu, kwamba ibada hiyo maadamu lam yataabadha ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa ibada hiyo itakuwa ni bid'a. Wao wanatupinga, wanatuambia hapana, haiwezi kuwa ibada ni bid'a kwa sababu tu haikufanywa na masahaba, au kwa sababu tu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya, au haikufanywa na masahaba, au haikufanywa na tabi'in, au haikufanywa katika zile alqurunu almufaddala, alqurunu althalathatu almufaddala, katika zile karne tatu zenye kufadhilishwa. Wao wanatuambia kwamba haiwezi kuwa bid'a kwa sababu hiyo tu. Kwa hiyo jambo ambalo wao wanaliona ni zuri, hata kama halikufanywa na maswahaba, basi kwao itakuwa hilo lafaa, hata kama halikufundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kama halikuwepo katika alqurunu thalathati almufaddala, zile karne tatu bora, wao jambo hilo litakuwa linafaa na ni zuri. Na pia mara nyingine wanafanya ujasiri Wakituambia kwamba unaona hata maswahaba wenyewe walifanya mambo ambayo hakuyafanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini kwa sababu yalikuwa ni mazuri yalikubalika. Kwa hiyo sio kila zuri lakataliwa. Maswahaba walizusha baadhi ya ibada, Mtume sallallahu alaihi wasallam akazikubali, kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hapingi jambo la kheri. Yani wakatumia hoja kama hiyo katika kutupinga sisi kwamba sisi tusikataze mambo ambayo yanaonekana katika dhahiri yake yana kheri, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hayakatai mambo ya kheri. Sasa wao hutaja ushahidi wa baadhi ya wanawazuoni kwamba nyinyi hamjaelewa, hizi ni fikra za kina Ibn Taymiyyah na kina Muhammad bin Abdul Wahhab, kana kwamba wao wana wanawazuoni wengine wakubwa ambao wanawahalalishia haya wao wanaoyafanya, na hao wanawazuoni wana dalili nyingi kutoka kwenye kitabu na Sunna, lakini nyinyi wachache tu ndio ambao hamjaelewa, kila kitu mwakiita bid'a. Kwa kuwa hamjaelewa na ufahamu wenu ni mdogo, kila kitu mnachokiona hata kama ni cha kheri nyinyi mwakiita bid'a. Kila kitu mwapinga, hii bid'a, hii bid'a. Nini? Kwa sababu ya ufahamu wenu mdogo. Nyinyi mliosoma Saudia, na mara nyingine wao wainisha hasa nyinyi mliosoma Madina, nyinyi mliosoma Riyadh, ufahamu wenu nyinyi ni mdogo, hamjaelewa, mmemezeshwa fikra za kina Ibn Taymiyyah na kina Muhammad bin Abdul Wahhab na kina Ibn Baz. Kwa mmeleta tabu huku katika miji, kila mnaloliona hilo ni bid'a, hata kama jambo la kheri. Sisi tutafanya mambo ya kheri hapa, tukikaa tutafanya moja, tutafanya mbili, tutafanya tatu. Jamani, hii ni kheri au si kheri? Nataka majority sasa waunge mkono. Watu wasema kheri, limepita hilo kwao. Tuendelee na mambo yetu, maadamu ni kheri, tuendelee na mambo yetu, tusiwasikilize hawa mabwana, hawaelewi wao. Lugha zote zimetolewa hizo nilizozitaja na zaidi ya hizo, katika kuonyesha ya kwamba wenye kupinga mambo wakayaita kuwa ni bid'a ambayo kwa mtazamo wao ni mazuri na ni kheri, basi hawa hawajaelewa nini maana ya bid'a. Na haya pia ameyatamka huyu bwana katika muhadhara wake aliofanya huko Lukozi, kuonyesha kwamba watu hawana uelewa, na akataka watu kuwaaminisha wale wazee waliomzunguka pale na vijana kwamba nyinyi mna uelewa mkubwa zaidi kuliko wale, katika baadhi ya maneno yake ambayo sisi tutakuja kuyanukuu hapa. Na wale watu wenyewe watingisha vichwa kuonyesha kwamba wao wana elimu, wanaelewa kweli kweli bid'a nini na sunna ni nini. Sasa mushkeli ulipokuja ni katika suala la salatu raghaib. Hii swala inaitwa salatu raghaib. Mushkeli wake uko vipi? Naam. Kwanza ni swala. Huu ndio mushkeli mkubwa kabisa. Salatu raghaib ni swala kama tunavyoieleza kwamba salatu raghaib ni swala yenye kisimamo, ina rukuu, ina sujud, ina adhkari kama ilivyokuwa swala nyingine. Kwa ufupi, salatu raghaib ukiitazama ni kheri juu ya kheri, bali ni kheri zaidi kwenye macho ya watu kuliko ile kheri inayoambiwa ipo kwenye kupiga ngoma, kuimba na kucheza. Ukiangalia salatu raghaib, kwa sababu ni swala, swala hii inaswaliwa na baadhi, ilikuwa ikiswaliwa na baadhi ya Waislamu katika usiku wa Ijumaa ya mwanzo ya mwezi wa Rajab. Ikiingia Rajab, ile Ijumaa ya kwanza kabisa usiku wake, watu walikuwa wakiiswali swala hii. Na pia ilikuwa ikiswaliwa katika usiku ule wa nusu ya mwezi wa Shaaban, nisfu Shaaban, watu wanaiswali swala hii. Idadi ya rakaa zake inaswaliwa rakaa 12. Katika kila rakaa moja inasoma suratul Fatiha kama ilivyokuwa swala nyingine, na kisha baada ya kusoma suratul Fatiha itasoma suratul Qadr, inna anzalnahu fi lailatul qadr, inasoma mara tatu. Kisha imamu atasoma suratul Ikhlas mara 12, suratul Ikhlas mara 12. Baada ya kila rakaa mbili inatolewa salamu kama ilivyo swala nyingine, kama tarawih vile. Katika kila sijida mtu anasujudu kwa kusema, anaita adhkari kwa kusema subuh quddus Rabbul malaikati waruh, anasema mara 70. Subuhu quddus rabbul malaikati waruh mara 70. Ukiwa umerukuu, ukinyanyuka kwenye sijida utasema hivyo. Na watu wakimaliza kuswali zile rakaa mbili wanamswalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mara 70. Mimi nataka kuuliza kwenye swala hii, kuna jambo gani baya? Kuna jambo gani baya hapa? Ni huku kuswali, ni huku kurukuu na i'tidali, ni huku kusujudu, au ni hiki kisomo cha Fatiha, au ni hiki kisomo cha Suratul Qadri ni Qur'ani, na Suratul Ikhlas 12 ambayo ni Qur'ani, bali taadilu thuluth al-Qur'an, au ni hizo subuhu quddus? Kipi kibaya? Au ni huko kumswalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Lipi baya hapa? Ukiangalia hakuna. Haya, sasa kama hilo hakuna, mushkeli sasa mkubwa unakuja hapa. Kwa nini wanawazuoni wameiita hii bid'a? Tena si wanawazuoni tu kama kina Ibn Taymiyyah na wanawazuoni wengine wa Kiwahabi, la, wanaoita hii swala ni bid'a ni wanawazuoni wakubwa wanaowakubali wao, wanawazuoni wa Kishafii na wengineo. Mfano Al-Imamu Abu Shama Ad-Dimashqi Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala, huyu ni mwanawachuoni aliyefariki mwaka 665. Katika kitabu chake risala ndogo, niko nayo risala ndogo hivi inaitwa Al-Ba'ith ala Inkari al-Bid'i wal Hawadith. Katika maneno anayozungumza huyu, hakuzungumza kwanza bil khusus kuhusu swala hii, lakini ana msingi huwa anaujenga. Nataka nitangulize maneno yake. Msingi wake anasema hivi: wala yanbaghi takhsisu al-ibadat biawqatin lam yukhassisha biha ash-shar'u, haitakikani kuzihusisha ibada na nyakati ambazo sheria haikuzihusisha kwa nyakati hizo. Sheria haikuzihusisha ibada hizo kwa nyakati hizo. Lam yukhassisha biha ash-shar'u, sheria haikuzihusisha ibada hizo na nyakati hizo. Bali yakunu jami'u af'ali albirri mursalatan fi jami'i al-azman, bali yanakuwa matendo ya wema ni yenye kuachiwa katika nyakati zote. Laisa li ba'dhiha ala ba'dhin fadlun illa ma faddalahu ash-shar'u, hakuna baadhi yake juu ya baadhi nyingine fadhila yoyote isipokuwa lile ambalo imelifadhilisha sheria. Wa khassahu, na sheria ikaihusisha jambo hilo binaw'in min al-ibada, kwa namna za ibada. Kwa hiyo mukallafi hana nafasi ya kuhusisha jambo hilo. Kwa hiyo hii maneno haya wewe yachukue kama faida kwako, maneno ya al-Imamu Abu Shama ad-Dimashqi rahmatullahi ta'ala alayhi. Abu Shama an-Nahwi al-Usuli al-Muhaddith al-Faqih al-Mu'arrikh Shihabuddin Abdurrahman bin Ismail bin Ibrahim bin Uthman bin Abi Bakr bin Ibrahim bin Muhammad ad-Dimashqi ash-Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi, kwenye kitabu chake nilichokitaja Al-Ba'ith ala Inkari al-Bid'i wal Hawadith. Kwa hiyo wewe chukua kwanza maneno haya, haifai kuzihusisha au kuziwekea wakati maalum ibada ambazo sheria haikuziwekea wakati huo. Haya, twende sasa kwenye salatu raghaib. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Minhaj ambayo ni sharhu Sahih Muslim Ibn al-Hajjaj, alipokuwa akisherehesha kitabu cha al-Imam Muslim kwenye juzuu ya 8 ukurasa wa 20, wakati akisherehesha hadithi ya kukatazwa watu kuswali au kuhusisha mchana wa siku ya Ijumaa kwa kufunga, kwamba leo ni Ijumaa basi tufunge leo, au kuhusisha usiku wa kuamkia Ijumaa, Alhamisi kuamkia Ijumaa, ukauhusisha usiku ule kwa kiamu maalum. Hadithi imekuja wazi imekataza jambo hilo.
Sasa wakati akiifafanua na kuisherehesha, Al-Imamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala akasema maneno haya yafuatayo: wahtajja bihi al-ulamau. Sikiliza maneno, wahtajja bihi al-ulamau, wametoa hujja kwa hadithi hiyo maulama. Maulama wametoa hujja kwa hadithi hiyo, ala karahati hadhihi salati almubtadaa, juu ya umakruhu wa swala hii yenye kuzushwa, allati tusamma bisalati raghaib, ambayo huitwa salatu raghaib. Akasema maneno gani? Kuonyesha kwanza karaha hapa ni karaha ya tahrim, ni makuruhu wa uharamu, si karaha ya tanzih, ni karaha ya tahrim. Mwenye kufanya anastahiki waid na adhabu na makemeo ya Allah na laana. Na ndio maana yeye akapata ujasiri akasema qatala Allahu wadhi'aha wa mukhtari'aha, Allah subhanahu wa ta'ala amlani aliyeiweka swala hiyo na aliyeizusha swala hiyo. Fa innaha bid'atun munkaratun, kwa sababu hiyo swala ni bid'a iliyo mbaya. Min albid'i allati, miongoni mwa bid'a ambazo hiya dhalalatun wa jahalatun, ni katika zile bid'a ambazo ni upotevu na ni bid'a ambazo ndani yake ni ujinga. Wa fiha munkaratun dhahira, na kuna ndani yake munkarat zilizo wazi. Mimi kila nikizitafuta sizioni. Hebu niambieni munkarat zilizokuwa ameziashiria al-Imam an-Nawawi hapa ni zipi? Kuna jambo baya hapa? Na tumetaja kwamba swala hii ina watu wanarukuu, wanaswali rakaa 12 kwa rakaa mbili mbili, na katika kila kisimamo kile imamu anasoma al-Fatiha na inna anzalnahu fi lailatil qadr na qul huwa Allahu ahad, ndizo sura anazozisoma. Hii inna anzalnahu anaisoma mara tatu, na qul huwa Allahu ahad anaisoma mara 12. Baya lipi hapo? Akirukuu anasema subuhu quddus rabbul malaikati waruh, samia Allahu liman hamid, Allahu akbar, subuhu quddus rabbul baya lipi? Wakimaliza kutoa salamu wanamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. As-salatu al-ibrahimiyya pengine au kwa alfadhi nyingine. Lipi baya? Kwa nini Imamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala aseme kwamba swala hii ni bid'atun munkara, tena qatala Allahu wadi'aha fa innaha bid'atun munkara min albid'i allati hiya dalalatun wa jahalatun wa fiha munkaratun dhahira. Mimi nataka mtu mubtadi' au mtu yeyote anayetetea bid'a anaonyesha hapa jambo la munkari ni lipi, kwamba mambo ya munkari yako wapi hapa? Labda watu wakiswali mule wanywa pombe, watukana, au waswali huko za draft issue, eh? Kuna lipi la munkari pale ndani? Na huyu al-Imam an-Nawawi, tungesema Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim, Wahabi huyo, maana hata mualamu chagui nani awe Wahabi nani si Wahabi. Haya, kwa hiyo nikasema baada ya yale maelezo nitangulia kuyataja, nikasema mushkeli sasa upande wao umekuja katika sehemu hii. Hapa ndipo pamekuja matatizo yote. Katika kitabu Al-Majmu' cha al-Imam an-Nawawi, kitabu maarufu kabisa, na hiki pia Al-Minhaj sharh ya Muslim al-Hajjaj ni kitabu maarufu. Katika Al-Majmu' Sharh al-Muhadhab, al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala anaelezea salatu ar-raghaib, anasema as-salatu al-ma'rufatu bi salati ar-raghaib, hii swala inayojulikana kwa jina la salatu ar-raghaib, wa hiya 12 rak'atan, nazo ni rakaa 12, baina al-maghribi wal-isha'i, kati ya maghribi na isha, lailata awwal jum'atin min Rajab, Usiku wa Ijumaa ya mwanzo katika mwezi wa Rajab. Wa salatu lailati nisfi min Sha'ban, na swala ya usiku ile wa nusu ya Sha'ban, mi'ata rak'atin, rakaa 100, ambayo inaswaliwa rakaa 100. Hatani salatan bid'atani munkaratan, hizi swala mbili hizi ya Rajab na hii ya nisfu Sha'ban, hizi swala mbili hizi bid'atani munkaratan, ni bid'a mbili zilizokuwa munkar. Kisha tuambia wala taghtarra bidhikrihima fi kitabi quti alqulub, wala usihadaike wewe kwa kutajwa kwake hizo swala mbili katika kitabu Qutul Qulub cha Abu Talib al-Makki. Usighurike kwamba Abu Talib al-Makki ameitaja swala hii katika Qutul Qulub, usihadaike, usidanganyike. Wa Ihya'i Ulumiddin, au kuwa imetajwa katika kitabu Ihya'u Ulumiddin cha Abu Hamid Muhammad bin Muhammad al-Ghazali At-Tusi. Usihadalike na hilo. Wala bil hadithi al-madhkuri fihima, wala usihadalike na hadithi yenye kutajwa katika mambo hayo. Fa inna kulla dhalika batil, hakika yote hayo ni batil. Wala yughtarra bi ba'd man ishtabaha alayhi hukmuhuma min al-a'imma, na wala pasihadalikiwe, watu wasihadalike kwa baadhi ya wale ambao imewatatiza juu yao hukumu yake. Baadhi ya wanawazuoni, kuna baadhi ya wanawazuoni walitatizika ile hukumu yake wakawa hawakuipata ina hukumu gani. Pia usidanganyike na hao ambao wametatizika katika wanawazuoni. Maneno ya al-Imamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Majmu' Sharh al-Muhadhab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana liittiba'i sayyidil mursalin wa ayyadana.